Kelele.
Ndemi ameleta the hands leo. Hali si hali.
Man.
Hali si hali.
Amekuwa na the house wawili, moja pale shule tutawekea ka clip.
Msee udem atawatch stuff itachoma.
Haezi watch. Atawatch.
Umzee bana, Elman.
Anataka kukalemi kwa shida bana.
Huyu jamaa ni Elmans manze.
Hey.
Ameanza tu kushua shua shua. Azim, mnajua Sukihana? Ana hii buri buri buri. Ni best ya Sexy Red mbaya.
I think nimemsikia.
Anakuanga na ma drakuku back.
Turudi kwa fashion tafadhali.
Vile niliambiwa na kam, hata sijaweza
Bruh.
Atuliambiwa
nilispend jana.
Venye uliambiwa una come.
unafanya nini?
Ah, we sorry.
Uka ile ingine unaona umepull up na gari hapo.
Kwa nini?
Na leo gari iko wapi?
Exactly.
Umetoka. Leo gari iko wapi? It's crazy.
Jamani Elmans man, ananianika.
Huyu jamaa ni Elmans on God. Huyu jamaa ati oh bro, ati leo gari iko wapi?
Ananipeana man.
Si ungesema iko parking hata kama.
Elmans for real. Huyu mzee Elmans man. Unaona vile kuna 12 o'clock boys wa manduthi, sasa kuna wa baiskeli.
Sasa ni 6 o'clock ama.
Hao wanaitwa ma BMX. You gotta go. You gotta go.
Ati leo mteja patikani, niko form tena, mbali ya super na waona ni wapoa, sio ordinary. Bukla wana glow, wana shine tena, physically, emotionally na wafila wamejaza blongata. Mentally mina hope that watanidata ni hornbill niga kwanza ile ya ongata. Na anza na mistari tena, nachukua namba juu hawa ni mababi, lazima nichukue Snapchat, fuck sina data wala kimeniramba. Piga shot 1 2 ili kusafisha rada, narudi kwenye flow, shika moja hadi dance gogo naye ana nice doba zote tu ni dance.
Wagwan everybody, hello and welcome to yet another amazing episode of the Worst Friends podcast. And as always, I'm your host to the most, your boy Shot by Pat, and I'm not alone in studio, niko na nani?
Kuna Viterlis episode 59. Tuko on, tuko on.
Manze, karibu 60 episodes.
Atiaje.
Atiaje, hey, Lil Austin, you need to pay us for this much, man.
Atiaje.
Leo tunakuadvertise up on the Worst Friends podcast. Tune in, tune in.
Man. Tuko na guest man. All the way from Kitena kwanga wapi? East, South, South, South.
No, uko si north.
So,
South side. South side.
South side niggas.
South side. Tuko na guest, acha ajiintroduce.
guest hapa, my name is Ralak. Many of the people maybe watanijua from Soulgates, other people from different places, but jina ni moja tu. Allan Ralak, but kipenda Ralak.
Welcome to the Worst Friends podcast, man. This episode has been in the works.
Thanks, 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 guys. Yeah.
Tulikuwa tukisema tutakuleta hapa na pale.
In the making.
Manze, we are proud to have you on the set today.
Yeah.
Are you happy to be here?
Yeah, niko gas msee, like vile niliambiwa na kam, hata sijaweza
Bruh.
Atuliambiwa
nilispend jana.
Venye uliambiwa una come.
unafanya nini?
Ah, we sorry msee.
Uka
Bro, we're so happy to come.
Nigga, bro, was happy to come, man.
Yeah, nilikuwa gassed man. Imekuwa like for long tukipanga hii stuff, unapata leo naitwa siko, na washtua kaa niko amko tena.
Tangu last year, bro.
But imekaa.
Ako, Monday niko, Monday ako chuo, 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 chuo. Ona tu bro is cooked, man.
But angalau leo nimefika.
Wazi, wazi. So tell us about who you are.
Yeah. Oh, briefly. Mi naitwa Ralak, nishawambia. From Kitengela, vile amesema Southside. Nowadays niko into the fashion field. I'm trying to get stamped into this fashion thing because we had a project, Soulgates. I believe many of you people know me from there. Soulgates was a whole project about online second-hand shopping, unaona. Yeah, so things happened. We are kind of in a break saizi. So I decided to start my own thing. Started creating content on fashion. As you can see, kijana lazima kuwe well dressed leo.
Walai, luku umepiga for sure, for sure. Hapa hatuwezi kata.
Lazima nionyeshe portfolio. Yeah, so nimekam ya content, fashion, things about me. Watu wengi wajui, but I can cook, bro. Naweza pika.
Na clips ama
Si sina clips, hiyo ni kitu yangu tu. Ukinihitaji services zangu, you know where to find me, but yeah, I can cook.
Oh, noma, noma.
You can cook, you can clean.
Ladies, reach out. Stay at home husband up for sale.
Eh, ndio hao sasa washajitokeza.
Joe.
But basically ni hiyo tu, majorly on this fashion thing. To all my fashionistas out there, don't give up. Hata mi niko in the come up. Niko na support from these wonderful guys hapa hivi. So yeah, that's basically all. Yeah.
So what made you start fashion ama inspired you ndo uanze mambo ya fashion?
Okay, first I think hii story itakuwa crazy, but it was so random because nilikuwa high school pale Aquinas, kwa Aquinas High School. So I was around in form 3, then there was this guy alikuwa juu yangu by like one form. So ilikuwa siku ya kuclear. Alikam kuclear, nikaona amevaa fiti, nikasha
Rada.
hey, man, naona alafu unajua akikam shule kuna hiyo aura msee anakuanga nayo kama amevaa tu fiti.
Ngampiga luku eh.
Nikakuwa like, we, ama pia mi nianze stuff. Juu kitambo, funny enough, nilikuwanga nataka kuwa priest.
Kwani wewe ni
Msicheke.
We na Levi mungekuwa same WhatsApp group, man. Tuko na father, tuko na priest.
Nilikuwa nataka kuwa priest, not that dream imeisha, but niliangalia tu further places, so nikaamua, hey, maybe this fashion thing is for me. Then the kind of company I keep with those people from Soulgates, ndio saa tukaanza hii come up ya nini. Obviously wao they wali nini kiasi, they got busy and stuff, but for me I think sitaki kusema it's my calling, juu nikichoka tena itakaa ni kama ni clown. So yeah, basically fashion tu mimi I believe how I feel, hata vile nimevaa sahii na describe vile na feel. Najua
So una feel aje sahi?
According to your fashion.
iacha tuachie viewers, watajua. Nimeuliza swali mara mingi.
And I feel professional. I've had it tie.
Yeah, so it just describes vile na sasa saizi vile nimevaa ni vile hizo na kiatu, but na feel tu.
Kelea hapa, usiogope.
Oniekele.
Inua mguu.
Usiogope. Louis Vuitton.
Eish, loafers.
Hey.
Lakini vumbi ya kite bana.
Msinichomee juu ya so. Hey, imenichomea picha bana.
Eh, vumbi ya kite ni vumbi ya kite.
Dust and quarters, hana bahati.
So basically na feel too like free, nilikuwa na feel too ku experiment. Yeah, na feel too open to anything, any new ideas and all.
So who are some of the fashionistas you look up to right now? Maybe tuseme Kenya, tuambie kama wawili watatu na internationally.
Kenya, oh Kenya. Oh yeah, niko na yeah, niko na a few, but siwezi sema I look up to them.
Those people who put the shit on.
Niko too open to anything new, but one of the notable people here in Kenya nimeona alikuwa state, hanijui, but mi namfuatilianga fits zake kwa fire, anaitwa, niko na gram yake though, simjui jina, anaitwa ab.renzol, kitu kaa hiyo. Yeah, anakuwa na fire fits na alikuwa state. Nilimwona hivi hata nikamfollow.
Mbio mbaya.
Yeah. Another person ni umse pia got that shit on, man.
Glaze him, glaze him.
We, lakini si look up.
Agree to disagree, man.
Mi nakupea tu shout out msee.
Hata kama but
But yeah.
sioni kaa nafaa kumake list.
Usijali. Usijali. Vile huko maybe mi naona kuna.
Na Ian Malux alikataa kupost video yako msee.
Acha saa nikwambie reason.
Yeah.
Tulikuwa, acha niwaambie saa quick story.
Yeah.
Hii stuff tulikuwa tao, nilikuwa na masketa, si ndio? Saa hiyo siku nilikuwa nimevaa aje? Nilikuwa nimevaa pink jot saa nini campus za pink fulani za Valentine za black pink.
Yeah. Yeah, nazila.
Saa akakuja akaniambia, buda rada tunaweza fanya ka fit check hivi nikuulize maswali nini. Sasa unajua akakuja akaniambia, na mambo unaniuliza nini? Nakwambia brand, unaniambia kama unachagua hiyo ama unachagua ingine. Sasa unajua kwa hapo Adidas, Nike, Nike, Adidas Supreme, Supreme, Adidas Vlone, Vlone, vitu kaa hizo. Mi sasa ilifika point nimekwamia Supreme. Juu mi najua Supreme ni noma msee.
Ni nani?
Sasa kwa zile unachagua Supreme over Louis V msee. Na we ni mimi. We ni mimi. Nikaa juu ya hiyo story ya kupost hiyo stuff juu angeona amegeuzwa kwa, lakini hiyo stuff, lakini mimi nilikuamia Supreme msee.
Kwa video yake.
Juu mimi naaminia Supreme ni ngori. Si unaona kuanga na ile bag ya Supreme, niko na team za Teams X Supreme. Supreme tu match yao ni ngori kila kitu, hadi branding yao vile yao hutoa vitu. Ni peak msee, wako na marketing fiti.
Iko juu.
Lakini msee anataka kuniforce nichague Gucci bana.
Louis V.
Gucci Supreme. Unachagua Supreme over Gucci. Kanga, who is this nigga?
Akabonda.
Lakini nika hadi si tulimwona jana.
Tulimwona jana. Anakaa tu mkora mkora.
Uchaji anasema ati huyu ni mkora anataka kunibia tenje. Nikamwambia aje, buda huyo si mkora. Huyo ni huyo boys fulani.
Ndo nikakumbuka.
Kama fashion blogger wanakuwa na hata mi niliendanga Joki Sunday some time back. Tukaona nani anaitwaje huyu dem Gold Mbithe.
Mbithe.
Bana, si tumekuja, nilikuwa na homegirl wangu. So tumeenda huko, tumeenda kuchachisha. Okay, sisi walikuwa fly sana. But nilikuwa na expect at least ka platform hivi.
Exactly, man.
Tunaona Mbithe ametupita hivi mara ya kwanza, tukasema labda baadaye.
Enyewe hamjaweza.
Mara ya pili, wacha tumpe. Tunaenda hivi kumuongelesha akatulenga.
Bro, kwa ulikuwa umevaa nini?
Hey.
Ulikuwa umevaa, tuanzie tu hapo. Ulikuwa umevaa nini?
Vijana kulenga bana.
Yeye hadi wewe ndo unamtafuta.
But siwezi, no,
Jo.
We si prime.
siwezi sema alilenga, but ni vile maybe hakutusikia, ilikuwa place crowd. Yeah. But fit yangu haikuwa juu sana. Nilikuwa na jot ya blue, nilikuwa na jacket tu kai but sa black, shati na tie, then nilikuwa na wallet chain na some
Ungejifanya tu, what up gang, what up gang?
I'm from
Yeah.
I'm outside, man, from Chicago.
Chicago. Kenya BBLs.
Angesema, huyo. Huyo. Lakini we, excuse, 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 excuse.
I don't do wa Kenya.
Hapo hata I don't do this nigga. Hizi kuuliza where do you get your fits from?
What's a broke person problem you have?
Hata ni mbaya.
Hapo wangekuuliza saa broke amount, hapo unasema nini? Hapo maniga wanasemanga 10K. When I reach 5,000, I know I'm done.
I know it's done.
Bro, sasa niko na mbao M-Pesa. Hadi najiambia, walai nisiitwe msee.
Hata
Nipate hata waniite kazi.
enyewe. Bado ulikuwa unatuambia the people who you
Oh yeah, so another person I think tunaweza sasa international sasa. Probably you guys can check him out. He's one of the people nakuwa nimetambua in the fashion field. Anaitwa Nile Reed, but Instagram yake ni Nile from 0002. Yeah, he's one person who's got that shit on, bro. And then mi siogopangi, kuna wasichana pia nakuwa nimetambua international. Yeah.
Shout out, shout out.
One of them anaitwa Maya Shaban. Yeah, so mi kuwa nimemtambua fits zake kwa fire. Suki Baby, kuna msee anajua Suki Baby hapa?
Kari from Mars.
Suki Baby nimemuona. Si ni mwenye alikuwa kwa ile cover fulani.
Suki Baby, yeah. Yeah, Drake. Pia yeye anakuanga fiti.
Mnajua Sukihana?
Unajua Suki Wanza?
Azi, mnajua Sukihana? Ana hii buri buri buri. Ni best ya Sexy Red mbaya.
I think nimemsikia.
Anakuanga na maziwa na madampa truck huku back.
Turudi kwa fashion tafadhali. Mnashtua hadi live audience.
Oh yeah, the last person sasa, but most of the people nimesema, most of them wanakuwa those high end.
Ulikuwa kwa Suki.
Msee kama mimi, mi hufanya vitu simple yani. Unajua mi bado mi ni yeah.
Don't downplay yourself, man.
No, like nasema vitu yenye everyone can handle. Juu nikikwambia hii fit yote imecost how much hata utaamini.
Tuambie,
Yeah.
From head to toe.
tuambie, tuambie.
Acha nimalize inspo mwisho alafu nianze. So
Bas.
Wazi.
wale wa high end fashion, angalia Saint Harris. Saint Harris pia anajua kuvaa msee. Yeah, so tuingie sasa.
The fit of the day. From head to toe, how much did it cost?
We ni mbaya.
Ndo utokee tu hii pod.
So nianze na earring ama hizi nilipewa nikipiasiwa. So hizi zilikuwa basically free.
Ah.
Jacket ilikuwa so mbili.
Wapi?
Yeah?
Wapi?
Acha ni gatekeep. Lakini mi hubuy vitu zangu Think Twice, bro. Yeah, hii nilitoa Think Twice so mbili.
Better think twice.
Tai kuna place fulani Kite inaitwa 199, 30 bob. Hii chain from 1 month. Ina ilikuwa a bit costly, but nimesahau ilikuwa pesa ngapi. Yeah. The shirt pia part of it Think Twice ilibuy na 150. Rings hizi ni rings nilibuy tao so mbili, so mbili each, but usi pay attention sana. Yeah, pia hii jeans nilitoa the same place nilitoa Hii tie. So ilikuwa so mbili pia.
No.
Yeah, then the shoes I think ilikuwa so saba or something nililetewa.
So saba kia.
Nililetewa nikaambiwa ni 700.
Ah, ulioshwa, ulioshwa.
Hapo kudanganya. Hizo ni more expensive.
So sawa tu.
Na socks?
Socks.
Ama hujavaa socks?
Unanichomea. Hizi socks bana, hata usitake jua mahali nilitoa. Hizi socks niliziona kwa duka fulani ya Crocs pale Kite. Nikauziwa tu na chwani.
No, man, no.
Nikachukua.
Pato.
Most realistic fit check na prices.
Yeah, for
On God. Na sasa
Eh.
the guys were simple.
ule mdema angekuuliza mse ungemwambia nini?
Sasa hapo.
Uko na bahati ya kukuuliza.
Ndio nasema hata kama vitu zinakaa vibaya, labda uliokolewa pia.
Mi nitasema tu everything donated msee.
Eh.
The fuck. Hapo ukijiexplain sana umepotea.
Lost and found. Eh, tulikuwa unasemaje?
Fit check, fit check.
Wacha sasa tuanze sasa. Shirt from Lil Austin atiaje. Ilikuwa itso. Ilikuwa itso. Pants nilibuy tao zilikuwa 25. Shoes zilikuwa gift from my girlfriend za birthday. Sijui zilikuwa 38 ama zilikuwa 4K. Pesa mingi tu nyi mjue hivyo. Socks zilikuwa za street to so. Head to toe, head to toe.
Sa.
Ah, sa ilikuwa gift pia inaitwa Bin Bond. If you want to fit, you want to fact check. Aya. Wazi. Fit check.
Oh, mi.
Wow.
Kofia. So, Gikosh. Shati 800 Lil Austin. Sha 700. Longi. Belt 800 Fela. Kiatu 4200. Sijui ni Beni. Hizi tu niko nazo just in case. Niliambiwa nivae just in case. Nywele itokane, wrist hizi vitu za nywele msee.
Hizo ni nini?
You get? Nini ingine? Oh, hii ni 350. Pia hii.
Hukupewa free mkizaliwa huko Uganda.
Zi. Hii. Tukizaliwa Uganda ni. This nigga. Kwanza saa hii gym wako na elections. Guess nani atashinda?
Sisi ilishapita. Si Yoweri Museveni.
Kawaida tu.
Yoweri ni anaitangwa Yoweri wallahi.
Si ndio?
Niseme.
But then nilikuwa nikuulize kwani hujatambua VIVET ya Kai Cenat?
Nini hiyo? Vivet?
Nilikuwa nangoja umtaje.
Oh.
Ah, umse anachachisha. Umse anakupeana. Anatuona.
Anataka public opinion.
Unaona Kai Cenat alisema anarudi streaming bana only after 11 days.
After 11 days. But thing ni hiyo nini, naona wase wengi sana kwa internet wana clown Kai Cenat.
VIVET.
But me personally I see it right na mimi kwa sababu mi believe no matter how far umetoka, mali umefika, ukiona hiki kitu si yako, it's okay to like look for other thing. No, mmeona ametoka stuff ya stream, maybe alikuwa overwhelmed, huwezi jua the real reason.
Unajua Loki hakuquit streaming hadi. He never even said anything about streaming.
Yeah, and then
Alisema tu anaanza fashion brand.
na wase wanamclown wanaanza kusema ako performative.
Mi nilikuwa kwa hizo comments nikimclown pia, not gonna lie.
Inaeleweka pia, mi believe hakuna msee wrong, but mi na stand na yeye 'cause ukiona mahali anataka kuenda, place anataka kufika, at some point kila msee need to support, unaona? So wase wakimclown, I see it right na mimi tu. But at the end of the day ni mzee mzima, is a grown ass man, kuna decision yake, you know?
Mi nashangaa nini aliona kwa hiyo simu ikafanya hadi aanze fashion brand msee.
Lakini ilikuwa questionable at first.
Na vile naona ame idolize NBA Young Boy msee. Hadi analia kwa concert yake. Alafu anamgongea dem.
Zi. Uski.
Wewe VIVET umeirank.
Azi. Mi achana mambo ya kurank VIVET the fuck. Hii story ya hiyo story yake na Jiji, hiyo story yote mnafuatilia hiyo story yote kweli?
Zinatupata. Sasa ati nikufuatilia ile serious serious.
Inatupata.
Usikie hadi hiyo story yote si YB. YB tu ni
Ni ile kuwekelewa. Nani anamgongea dem?
Sasa kuna boy mwingine hadi si ati hadi walimgongea ile tu alikuwa na pillow talk nini type shit. Sasa alafu hu boys akaambia Tailil, Tailil anaenda anaambia chaji wetu.
Kai.
Sasa unajua kuna ma receipts msee, kuna hadi Jiji akikoo chuchu aji vile ataenda akap. Huyo chaji kumbe alirecord tena akatumia Tailil. Una get? Saa hii story yote ni Sasa unaona huyu mdemu Jiji akisema sijui Dez amefanya nini, ati alikuwa DM yake 2021.
Ni cap tu akiweka mzee.
Msee Dez ameenda kustream ana swear on his mama.
Ajaienda hiyo DM.
Alikuwa broke, alikuwa anafikiria kukufa hiyo 2021.
Alikuwa anafikiria mpoa.
Hadi nikaona tu yenyewe ana make sense juu ukifikiria mahali Kai alikuwa 2021, msee pia ni same place, msee alikuwa amesota, wote wako down bad. Hadi anasema alikuwa analala kwa kina Tailil. Lakini hii kitu tu iko complicated msee.
Hey.
Lakini vile wasee wana hate on Kai sijui amechange nini. Ni maisha yake man.
Sasa.
Hadi anajifunza kusoma msee.
Lakini ajui kusoma msee, lakini ali drop out pia.
Tunamuelewa, si ndio?
Ali drop out man. Sasa tunafaa kuelewa tu.
Acha tu clown Lemmy. Ametoka hapa tu saa hii anatupigia kelele.
Man, Demi ameleta the hands leo. Hali si hali.
Man.
Hali si hali.
Amekuwa na the house wawili, moja pale shule tutawekea ka clip.
Msee udem atawatch stuff itachoma.
Haezi watch. Atawatch.
Umzee bana, Elman, man.
Anataka kukalemi kwa shida bana.
Huyu jamaa ni Elmans manze.
Hey.
Ameanza tu kushua, shua, shua.
Aje amekuwa na mpoa moja hapa pod man.
Bana, sema hivyo.
Oh, karibu nisahau man.
Ujamaa,
Akianza bana.
W's in the chat.
Ujamaa, W's gani? Lakini
Lemmy amekuwa na mpoa hapa leo. Ameacha hata lip gloss, lip gloss skin clear.
ameacha hadi gloss hiyo the has. Ulisema hao the has walikuwa wanafanya nini na gloss wakisema ati aje?
Oh, bana tumefika pale shoot fulani, acha tuseme ni ya nani ya nani, lakini sisi tulikuwa shoot. Sasa tunaambia wapoa wakuja wafanye kama ka adlib fulani wakianza. Alafu anasema, nitafutie lip gloss. Sasa tunakuja 20 minutes lip gloss itafutwe ndio wafanye adlib msee.
Kumake tu adlib, mse kushutiwa tu adlib.
Oh.
Hadi si hadi watatumia mdomo yao kwa vida.
Man.
Wanataka tu hiyo sauti.
Jo, ilikuwa tu crazy.
Jamani.
Lakini the has hapo lip gloss bro, lip gloss.
Lip gloss skin clear in order. Anyways. Tumaliza story ya Kai Cenat.
Kai Cenat nini?
Si ndio tu tunaongelea Kai.
Oh. Unajua ke umesema. Unajua ke umesema.
Cenat nigawa VIVET.
Vet.
Lakini usikia alikuwa hiyo diary yake ilikuwa inauzwa kwa website yake hiyo VIVET. Alafu jamaa anatembea na hiyo diary kila mahali.
Bana ni kama amepata secret.
Okay.
Anapoonyesha tu watu hadi sasa mbona ninunue na nishaona.
Na inakaa ka photobook msee, iko tu mapicha mapicha.
Alafu tena aka hiyo stuff yote akapost tena kwa gram yake. Sasa nanunua ya nini?
Gram yake tena.
Na anauza sijui 100 USD.
Hiyo book haifai hata kuwa on sale, nasema sidhani. Ai. Juu sasa at some point ilikuwa inakaa ni kama performative.
For sure.
Yeah.
Hadi kukaa pale kwa beach kwa mawe. Mimi kwanza nilikuwa hata hayuko comfortable.
Naona tu hiyo
Nakalia mawe.
kitabu ingekuwa tu kisecret hivyo, inge make sense.
Inge make sense.
Hata inge grow in value. Juu watu, kila mtu anataka kujua nini iko ndani.
Hadi angefungua tu page moja pekee aonyeshe tu wasee, labda hiyo page ilikuwa na hizo ma leather designs nini. Hiyo ina make sense, wanaona huyu msee amefanya research.
Aonyeshe tu watu hizo sasa the whole book.
Lakini charge msee, picha cha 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 bra.
Kila tu kitu.
Lakini hadi niliona mama yake huko kwa beach, mama yake anamwangalia zile za nigga.
Bana.
Ongea tu lakini
Ni vile tu nanilipia nyumba.
Najua si niliona.
uliona mama yake ako tu, huyu boys anasema nini?
Kwanza anakaa ni kali tu mom, si ukuje hivi twende beach nikuonyeshe kitu ya kufanya. Hata hakuwa anajua. Kitu tu aliye tuta shoot video alafu arudi mtaa.
Bro.
Yenyewe ni mbaya, ni mbaya.
Ona hizo mavideo fulani wanasema hadi mama yake anajua mtoi wake ameachilia juu.
Lakini Jiji alimfanya mbaya man. Ogopa wasichana. Anyways, let's continue with the episode talking about fashion designers. Who are some of the fashion designers who kubamba?
Fashion designers.
Wenye unasema, huyu jamani mnoma, napenda design zake.
Watu, okay, for this answer watu maybe wanaweza niita mainstream ama nini, but mi hukuwa nimetambua Virgil Abloh. Virgil Abloh, anajua he is the late, rest in peace, respect all that, but alikuwa juu.
Respect. Free throw.
Hey, akitoa Off-White na hizo brand zingine, mi find threads zake mingi zikiwa na amestyle wase wengi, kuanzia na fashion icon Kanye West.
Mbaya.
So amestyle Kanye West, huyo msee ni legend.
Bro. Ukiona Virgil alikuwa ananunua nguo, seme kama ni hii plain, ananunua 20 USD and then anachapisha logo yake 250. Na wasee bado wananunua, wanapanga laini wapate.
Lakini
Alikuwa
ogopa fashion niggas.
unaweza ona ni kama tunafanya hii kitu like Some of us wana si find nini comfort in his stuff, unaona? Kitu kama fashion. Mimi msee nikibuy vitu mpya, threads mpya, viatu mpya, inaweza ni cheer up for like a week.
Yeah.
Hata kaa haimatter kitu nilikuwa napitia, msee will feel true. Unaona, and basically at my age pia kujibuyia kitu ni achievement.
Manze.
Yeah.
Juu tuko broke.
Si uongo.
Mbaya. Bro.
So ukiona tuna nini tunafanya hii stuff mzee, vile nimekushow Virgil Abloh. Sijamnini sana but nakuanga in touch na yeye nikitaka kutafuta vitu mpya za kudo, nikitaka kuexperiment. So
Na huku Kenya hakuna fashion designer unasema umetambua hivi.
Kenya.
Ama hata hawajajitokeza.
Oh, Kenya bado sija nini hivyo sana.
Acha tap in.
Yeah, sija tap in but hopefully.
Wewe Kenya na umetambua nani?
Mimi labda uniulize mambo ya podcast msee. Ukiuliza fashion, mimi si fashionista, unanirusha.
Ah, wapi? Na vile uko fly leo, acha mambo yako.
Ni mbaya, ni mbaya. Nimejitambua kama fashion icon. Lakini fashion designer zinaweza pea flowers, tuseme tu ni Gor man, juu Gor ni msee najua. I've seen his come up man.
Achana hadi match zake mso ni peak.
Believe in Gor.
Ni peak. Sleeps Dominion ndo mwende muangalie mtaona.
Ni noma. Na msikize ngoma zake bana. Kwanza niliona a very bad trend man. He only had 6 monthly listeners bro.
Mi niliona 1, wewe uliona 6.
Mimi nilipata ikiwa 6, hata hivyo nilipata watu watano wamesikiza. Listen to Sagor bro.
Bana, lakini na vile Gor anaimba ngoma noma noma msee. Naona ati 1 month. Kwani mi peke yangu ni?
Jo, si hata Gor ujisikizi bana, rada.
Hadi bana juu sasa.
Tengeneza pseudo account za Spotify ujisikize.
Manze. Juu unafika hapo unaona at least mi pekee namsikia basi. Ni gatekeep music.
Na sasa hata hao monthly listeners wangu wanacalculatiwa aje, sijaelewa.
Like ina taking metric ya kila mtu mwenye amesikiza like for I think 30 seconds ama ni how many seconds of your song, then sasa ina count kama listener.
Yeah. Oh.
Hadi pod zinakuanga hivyo, but sasa pod inakuanga plays sasa.
Oh yeah.
Na followers.
Yeah, no, it makes sense.
Anyways, muulize kitu yote ingine ya fashion. Kuna swali?
Model mgani mnoma?
Model.
2 male, 2 female.
Models.
Rick Owens.
Crazy.
Rico and C model msee.
Rick Owens pia si ni stylist.
Ujamaa, achana ujamaa.
Rick Owens pia ni stylist. By the way, Rick Owens pia ako sawa.
Mimi sijajitambua.
Bro, umeona collection zake za nini msee,
Man.
Za?
za meza nini?
Bado sijacheki.
Umeona wame collab na nini?
Hajasema.
Moncler. Msee amekiss charge. Amjaona hiyo kampeni ya wakicollab hiyo stuff.
Bado.
Bro, yeye amekiss bibi yake, huyo msee wa Moncler akakiss bibi yake, si ndio?
Sasa hiyo wana nini?
Alafu bibi ya huyo msee wa Moncler akakiss bibi ya huyo msee wa Moncler, bibi ya Rick Owens, huyo mshosh fulani.
Sasa wengine pia.
Unanipata?
Naelewa.
Alafu hao machaji wawili wakakisiana. Alafu huu bibi ya huyo msee wa Moncler akakiss tena Rick Owens, alafu huu bibi yake akakiss huyo mniga. Bro, yaani niliona hii ni campaign gani, lakini acha tu ni
Kwani wanashare?
Nipe tuone hii kitu live on the show.
huyu msee hajaona hii stuff aje.
Guy.
Oh. Ebu?
Bro. Tuone ikianza. Hii hebu save tu.
Oh, bro.
Tuweke kwa pod.
Bro, si mda unaona?
This stuff is messed up, bro.
Niliona hii stuff nilikuwa zile za the fuck. Na vile ukiona msee ako na Rick unaona this is the shit.
Na hadi wako na nyoka kwa mkono.
Kumbe kuna vile ana move na hatujui.
Na hadi ako na bibi, but ni sawa.
Bibi yake anakuanga mzee mzee bro.
Ni yule fulani anakuanga anakaa ka witch.
Ni huyo. Huyo ndo bibi yake.
Nimeona bibi yake. Yeah.
Lakini tough times haya.
Oh, okay, sawa. Okay, sijapitia hiyo model nini sana but niko na a few names in mind.
Naweza sema hata Kendall Jenner ba.
Ah, wapi? Ah, hizi. Si hao.
Hata adult film models.
Bayo unajua mgani?
Mimi sijui yeye ni.
Jason Love.
Acha hapana, anaongelea.
Na kwanza mliona video ya Jason Love na Adam 22?
Oh, wakipigana, hiyo nimecheki.
Ah.
Adam 22 ni yule jamaa wa matattoos.
You know ball huyo.
Nimemcheki.
Uliona?
Ah, sijaona hiyo video.
Jamaa alitandikwa mzee round 1 alafu wasa wanasema ati bibi yake ana last long hata kumliko.
Yeah, alipigwa knockout na bado aligongewa.
Bonnie Blue.
Bibi yake ni Bonnie Blue.
Bibi yake sijui.
Anaitwa aje?
But ni nini model? Oh, OnlyFans model.
Ni adult model.
Watu walisema ati huyu jamaa alipigwa, Adam 22 alipigwa, alafu bado akagongewa hiyo siku moja.
Lakini amegongea twice, msee ameact mara mbili. Bro.
Man. Unajua like nilikuja kujua hao wasee wanaonanga ikiwa normal. Wanafainingi ikiwa wao wana make money.
Wao wana make money.
Wanaisema kama kazi. Hawataki kujua in terms of like marital status.
Bro.
Morality and all.
Unajua huku tuseme tu si tuko unaona unafaa ukuwe spiritually connected mzee ndo upate sublenya.
Jo.
Hawa wako tu
Chukua ya ule.
kwa we need money.
Hey, bro.
We need money. We need money ba.
Hey, hapana.
But it gets to a point, jo. Achana tu na hapana.
Enye unaona tu heri nipeane sublenya ni. Ama unasema nini?
Anyways.
Oh, sawa.
Oh, hadi hatujaongea kuhusu mamodel
Amemaliza.
Mamodel.
wallahi.
Amesema hajatap in.
Tuko tu kwa nginyo nginyo.
But niko na nini a few names in mind. Mainstream again, Wisdom. Wisdom ni karibu nini top tier nini wa kila mtu. Kila mtu anajua Wisdom.
Wisdom Kaye.
Na pia mi nampea credit juu hii fashion field. Ameinspire wasee wengi, hata wasee nimewambia sahii, wasee who look up to yeah, Wisdom K, si ndio? Nitasema tu huyo kwa sasa.
Ah, nice, nice.
Nyambura K.
Sijafuatilia sasa.
Nyambura K.
Then female maybe Anokiai.
Manze shout out to Nyambura K man.
Unajua Anokiai, si ndio? Anokiai ni huu anakuanga kwa music video za Travis Scott. The tall dark.
Huyu mdak, ati myelo, shit.
Anakaa like literally anafanana hivi.
Ndio nimemjua, ni Msudanese.
Ni black hivi. But yeye pia anakuanga, pia ni legend kwa hii stuff. Ni hiyo tu, yeah.
Ni hao tu sasa. Ah, nice, nice. I think tuende kwa how our past weeks has been. Naona masaa inaenda kuenda. It's been almost 30 minutes. Tuanze na wiki yako.
Nilikuwa skate park bro. Liona wase wa BMX. Apparently Kenya kuna wase wa BMX, hawa wase wa mabaiskeli.
Mastance.
Unaona vile kuna 12 o'clock boys wa manduthi, sasa kuna wa baiskeli.
Yeah.
Sasa ni 6 o'clock ama.
Hao wanaitwa ma BMX. You gotta go. You gotta go. Sawa sawa nafanya ma stunts na baiskeli nini. Nimelearn trick moja.
Ya baiskeli?
Azizi.
Oh.
Baiskeli najua, nimeendesha baiskeli tangu 2015.
Unajua freehand?
Najua.
Unajua no look?
Najua.
Unajua wheelie?
Najua.
Hizo tu ndo najua.
Alafu nili realize hizo bike zao hazina brake bro.
Ati?
Za BMX.
Hazina brake. Hizo bike za BMX hazina brake.
Nanga break.
Why now?
Brake ni mguu yako unakanyaga taya ya mbele. Hiyo ndo brake.
Za kitambo zilikuanga backbreaker lakini.
Oe, ni
Na nini.
Bro.
mbaya.
But siku hizi
Lakini park kuna bamba bro. Sasa akitokea kuna nice mbaya.
Peak experience.
Sasa nishajua ka trick na dai niende. Si mnaona mmeona mavlog zangu za kuskate nini?
Hebu ambia mahali wanafaa kukufollow on hizo vlogs and shit.
Azizi shauri yenu mtapata tu.
lakini Viterlis anatokeanga tu clips za muri wake. Mimi sijaimuona akiskate.
Ni amta una zizi.
Anahitaji mtu wa kumfilm.
Exactly, una get. Siwezi anza kuji selfie bro, selfie nikiskate haiwezi.
Itakuwa weird.
Lakini clip ziko. Ni venye tu nitakuwa nitaambia wase basi wani film manze. Waone at least
At least uone skills zako bana.
bana, lakini hiyo ni skill moja tu, naweka tu kamera hivi constant, nafanya hiyo trick moja na imetosha.
Bora progress msee.
Lakini najua by kitu kaa June hivi next year. Juu si unajua nafanya hizi vitu nikimark bucket list.
Yeah.
My new year resolution. Sasa nafanya hivyo nikimark. Sasa learn how to skate.
Kitoka tu. Ndio hiyo.
Tushamaliza.
Nimeshatoa kwa list sahi. Sasa ni learn tricks ndo na add. Na vitu zingine kitu kaa learn how to swim. Sasa hadi nashangaa nitaanzia wapi.
Hiyo ni invite.
Iko kwa list lakini nitaanzia wapi?
Pia mi nafaa kujikumbusha kuswim.
Lazia wapi?
Niliwaambia story ya venye nilipatanga trauma venye nikaacha kuswim.
Karibu dedi. Uski best yangu alidedingi msee alidrown.
Ile tukiwa Mombasa.
Alidrown.
Unacheka nini?
Acha kucheka.
Sicheki msee.
RIP.
Hata ucheki na unacheka. Ni serious sasa. Best yangu fulani tulikuwa naye high school, alikuwa number 5 wa bake. Alidrowningi Russia, sasa unajua ameenda Russia kusoma msee. Alafu alikuwa ameenda sijui na manzi yake kujibamba nini. Aka look at my talent bro.
Shit.
Akaingia hivi akadrown msee. Ndio ile ilikuwa story big hadi niliona wasee walichanga.
Hadi Eric Omondi.
Nicheki.
Lakini hiyo stuff iliniuma ni aje msee. Hadi naangalianga tu hivi mapicha, wow, msee alisha dedi msee. Wow, crazy. Imagine msee umesoma naye amededi, unaona tu, kuna picha no.
Na alikuwa na manzi wa Russia sasa.
Mi sasa sijui.
Oh.
Sasa hatukuwa tunamfuatilia. Msee ako majuu unaweza mfuatilia kweli.
Unamwachia tu mambo yake.
Ruto hapa amekufinya. Bado unataka kuangalia msee ako Russia. Wacha hiyo mchezo. Lakini Ruto si msee mbaya according to me. Ruto si msee mbaya.
No politics on the pod.
Lakini ukitoa tu hizi siasa zote, unaona, ukitoa tu hizi siasa, uache ujui Ruto kama mwanasiasa.
Wiki yako ilikuwaje bro?
Si ukijifanya tu ujui Ruto kama mwanasiasa, huyo msee ana nice, ako na memes noma noma. Si unajua mi huko like ma memes. Hizo memes ni noma bro. Hizo memes ni funny. Si nilikuwa nimewawarn.
Kama meme lord.
Nani huyo ana wale ambao hawana kazi, hebu inue mkono. Hizo vitu ni kai, hizo vitu ni funny as hell. Hizo vitu tumetenga, hizo vitu ukiassume tu mjui ka politician, huyo msee ana baba.
Anakuanga na funny moments mingi. Politics aside.
On God.
Wiki yako sasa imeisha hivyo.
Wiki yangu sasa nini ingine, anti yangu wa Mombasa alitokea msee, hadi saa yako mtaa. Alitupikia pilau bro.
Ya huko Kostini.
Hey, damn.
Anasema hiyo mnakula tu na ndizi na kachumbari ya limau.
Hiyo ni gani tena?
Bro.
We.
Mi nilikuwa najua kachumbari ya limau.
Mimi hata nimesikia na wewe.
Mi nilichujia hiyo siku bro. Naonekana hadi ukule kachumbari? Pakua hiyo kachumbari. Kwa wa.
Sawa, sawa.
Niko tu, naona ina make sense na hii kachumbari. Aka naona mpiga hapo ati hii ni sosi ya ukwaju bro.
Bruh.
Sosi ya ukwaju ndio gani?
Ndio gani?
Hiyo sijaisikia.
Mi niko tu zile za, naona hapo wamekata hiyo ukwaju, wameshake shake, wameweka hiyo maji hapo, wamekata kitunguu saumu. Hii kitunguu normal inaitwa kitunguu maji bro.
We.
It's good to be from the coast side.
Nilimwambia tu walai nitatokea Mombasa this year, lakini bado niko 50-50, lakini nitatokea kasi this year next year. Lakini nimemwambia nitatokea Mombasa this year tangu nikuwe form 4, hiyo ni 2022.
Almost 4 years.
Na this year is my year. Na bado sitokeangi. Lakini ameniambia hadi kitu yako ya kuskate skate. Wana skating huko Mama Ngina. Mimi niko wazi.
Unabebe board. Yeah.
Nibebe board nikienda Mombasa.
Hiyo base yenye umesema inakuanga recreational place ya huko.
Wewe ushaenda
Huko
Oh.
Mombasa?
kitambo though.
Wow, ushaenda Mombasa?
Si ndio?
Wow, ushaenda Mombasa?
Hujaienda. By the way, December alikuwa Mombasa hadi hakutupostia man. No cap.
Hujawahi enda kusurf nini?
Alienda kwa beach boy. Ameenda kutafuta wale mama wa mazungu.
Ameenda kwa beach boy is crazy mzee. Na amebambika. Lakini wiki yangu ilikuwa tu hivyo, hizo surf. Na log in tu na kuedit audio nini na hizo vitu zote. Nataka this year at least nifanye kitu. Najua namaliza msee. Sasa nataka niko na skills. Ni hiyo tu man.
Yeah. Twende kwa wiki yako boss.
Wiki yangu imekuwa hapo tu. Imekuwa fupi. Niko na bro wangu ameingia high school juzi. So tulikuwa tu hiyo process on Monday. Jana ilikuwa tu kutafuta ideas. Mi brainstorm by the way kabla ni post, mi take some time juu na believe lazima kila kitu yenye na post ina mean, ime take worth my time, unaona. But najua consistency is key, so na build on that. So nilikuwa tu natafuta ideas, nikaenda kusettle vitu za mimi bado sijafungua shule. Yeah, so nilikuwa nimeenda kusettle hizo stuff. Yeah, and then leo tume come kushoot pod.
Tuko pod.
Yeah.
Go on. Na
Wiki yangu imekuwa tu simple hivyo. Yeah.
niliona ile video yako fulani. Ile video umesema ukipost lazima iko na meaning. Ile video yako yenye unafukuzwa, hiyo sasa iko na meaning gani?
The Kershaw method.
Hebu sasa.
Oh, okay, sawa.
Explain the Kershaw method to the normal listener.
Manze, hiyo video unafukuzwa, hiyo sasa iko na meaning gani? Juu unatukoroga manze.
Alafu anaora fama hapo.
Anaorava mati anaenda. Uja.
Yo, okay, first of all, Kershaw method. I think wase wengi wako familiar na Kershaw, that kashort UK guy. Anakanga British, some British dude anakuwa mweupe. And then you record tu vitu outrageous. Like, anaonyeshanga tu ni kaa fit checks, but in a whole improvised way.
Sasa ndio nilitoa hiyo.
Zake si kam, zake.
Zote si ati ile unasonga nyuma, unaonyesha fit yako and then unaacha kurecord. Sisemi ni like basic hiyo, but kitu nataka kumaanisha ni in a whole improvised way ni njia mpya ya kuonyesha fit yako. So nilimfollow. So nikatoa hiyo inspo yake. Sasa yeye inakuanga yake anapigwa kofi na demu. Ni ile ati sijui anamcheck out, demu anapita anamcheck out hivyo, demu anakasirika, anampiga, anamwagia kofi. And then unapata jacket yake ni ile yenye ukimwagia ina change color. So hivyo ndio vile anaonyesha fit yake. So nikachukua tu inspo fulani.
No.
Sema sasa mimi nafukuzwa hivi. Naangalia wasee. Sasa hata nilikuwa nangoja mtu kwa comments aniulize kwa nini unafukuzwa.
Iko.
Kuna mtu ameuliza?
Iko TikTok.
Sijaona, but ningewaambia.
Hadi wakaweka hadi na kapicha, wamereply na picha. Sasa anaenda wapi haki?
Mbona
Sasa unajua na unajua akiongeza haki inakanga ai.
unashtua Wakenya?
Hadi kanaenda wapi haki? Sasa niko zile za the park.
Ati kanaenda wapi?
Noma, noma.
So ni hivyo tu unafukuzwa all in the nini kuonyesha tu feed. But ukiangalia feed yangu, most of the things zinakuanga tu hazikuangi kitu ati kama nimesonga nyuma nikaonyesha fit yangu hiyo siku ni I had a bad day.
Tumezoea.
Na ukiangalia outfit hata ilikuwa ass probably. Yes, ndio hiyo exactly. Sasa hiyo ndio yenye nilikuwa nakushow.
Kershaw.
Yeah, that ka UK guy.
Noma, noma.
So inakuanga tu kwa creative nowadays kwa nini?
Ile ingine unaona umepull up na gari hapo.
Na leo gari iko wapi?
Exactly, ingine.
Umetoka. Leo gari iko wapi?
Jamaa ni Elmans man, ananianika.
It's crazy. Huyu jamaa ni Hellmans on God. Huyu jamaa ati bro, ati leo gari iko
Ananipeana man.
Si ungesema
wapi?
Ati leo gari iko.
iko parking hata kama.
Hellmans for real. Huyu mzee Hellmans man.
Lakini acha niongee.
Boo.
Gari iko wapi?
Iko parking. Iko parking.
Acha tuambie viewers iko tu parking kwa sasa. But most of these things nakuanga tu kufikiria nje ya box na usirudie pia kitu sana.
Manzi, manzi. All the best. Nakwambia upate ma ideas noma noma. Upate ma views pia.
I blow so soon.
Waseme the Ralak method.
Exactly.
Manzi.
Nichunje stuff yangu. Thanks guys man.
Manzi, manzi. Ah, hiyo ni chonjo.
Mi pia nafaa kujifanya nafukuzwa pale kwa gate ya East Capital wallahi.
Ufukuze gate ya skate park, unasema nini? Na hiyo skateboard yako.
A skate park wanirushie.
Alafu wewe unajitoa alafu wakurushie hivi.
Ikweka ya ule chaji fulani. Huyu jamaa mbona anachachisha huyu? Ah, hiyo si idea.
Mimi ungeweza niambia nikufukuze. Do a pretty good damn job. Si mchezo.
Yeah, yako si idea.
Mi wiki yangu nayo imekuwa chill. Last week tulikuwa peleka bro yangu pia shule, anaingia grade 10 pia yeye. My younger bro.
Exactly.
So tumempeleka Friday on
Yeah.
Sasa wote tuko na bro ameingia high school.
Jo, najua sasa utaenda kwa niko bro yangu ako kwa podcast.
Brother yangu alifukuzwa
Anyways, manze,
Alafu hiyo feeling ya kuachanga shule inakuanga a bit, especially kama amekaa home hiyo time yote.
it's sad though. Kwanza ngo hata hajaienda like boarding, hii ndo first
boarding. Yeah.
Exactly.
time. Kwanza mamangu ndo anateseka. Hey, mom, if you're watching this, shout out daily daily anashinda
Ako worried, si ndio?
Exactly.
akimuongelelea.
Ule mtoto wangu rada.
Jo.
Acha mimi ni shout out bana. Mom, kama unaona atakuwa sawa, usijali.
Manze, manze, hata si tulipitia hivyo.
Wanakuanga na ile mentality ataibiwa, atamalizwa huko.
Lakini pia tulisurvive.
Mi bro yangu ashaingia, alikuwa boarding, sasa tuko tu on.
Nyi mshazoea hata kumbuka. Acha aende shule.
Tuko on.
Hiyo ni skill team.
Wewe ukiangalia nikaona nikakumbuka last week I turned 21. Shout out to myself for growing old na tukakuwa shoot fulani.
Tukakwea.
Tukakuwa shoot fulani.
Acha ni issue apology kwa Pato. Is a man. Najua siku kuwish birthday.
Lakini ya J. Cole
Ilikuwa at the back
Manze, lakini ya J.
unakumbuka.
Cole
of my mind.
J.
is turning 41 today.
Cole is turning. Hey, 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 bana.
Uchaji.
No, unaonanga Viterlis vile kitu iko nyuma ya akili yako, ndakuish, but ilipita.
Lakini siku ikapita. Sasa turned 21.
Uski na ndo mimi nilimuishi mapema manze.
Belated, belated, happy belated man.
Haina mambo. Huyu jamaa hata kwanza kaa huku nitumia pesa wewe ni fake friend. Hii mwaka nimetumia pesa na watu wanne countable.
Manze, fake friend on God.
Wanne peke yake man. Na the other previous year mimi nilikuwa natuma. Hakuna birthday ya msee nilikosa kutuma.
Exactly bro.
Na si pesa kidogo, mimi nilikuwa nawatumia ma punch punch thao thao ikienda sana. Hii mwaka next year utajua mjui. Hii mwaka kwanza situmii mtu, natumia tu only 4 people. Na niko na list ya watu wakuniwish happy birthday. Watu walikuwa naona hizo status wanapita, wanaona story wanapita. Niko na list.
Msesi, nilikuambia hiyo method last year.
Yeah, hiyo ya kuni.
Nilikwambia hadi 2020, 2023 tukijoin uni. Una mark tu wase, una wish kila msee this year.
Alafu sasa the next
Hiyo iko fiti. Hadi kanido unawatumia ruabe ruabe. Alafu unawangoja.
Next year wanakusahau.
Wasipofanya vile ulifanya bro, achana nayo. Hivyo ndo, hiyo ndo method yangu.
Ndio at least unabaki na watu kiasi.
Na wote wa last year nawajua. Hakuna hadi happy birthday hakuna mzee.
Off the top of their head. Jamaa anapita story yako, apite status.
Uliniambia.
Huyu jamaa acha tu.
Unadhani hata atakupigia simu apigi.
Hakuna, hiyo story imepita hivyo. Na wewe ndio ulikuwa hadi wa kwanza kumuishi. Hadi una post.
Manze.
Mimi mwaka si post. Kwanza kaa huku ni post. Ni hivyo, hiyo story imeisha.
Ni hivyo, story imeisha.
Ati Kershaw method. Ndio Kershaw method.
Sasa
Anyways, on my birthday tulikuwa tunashoot ngoma fulani inaitwa Sababisha. Shout out to Dens and Stefano. Hiyo ngoma ni noma. I think ishatokea, hata itakuwa ishatokea kesho.
Ishatoka audio.
Oh, kesho that is. Audio imetoka, video inatoka kesho. So check out for the work yenye tumefanya hapo na Sen Visuals na J Marvel manze. Hiyo shoot ilikuwa tuna drama mingi. Tumefika huko Savo tunaanza kufukuzwa na mawochi. Hapana, zimeni hiyo kitu, hakuna kushoot.
Bruh.
Tunafika East Mint, mawochi wote wanataka 200 msee. Wenye washalipa pale kwa gate, wengine wanakuja, si ni wa parking. Kwa 200 yetu.
Au kuna wochi wa parking.
Manze, ati lipeni ama tuweke magari hapa msee, like the fuck.
Au pia wana sama gari.
Hata hakuna gari nataka kuingia hapo msee. Na unajua ni East Mint, so ilikuwa tu crazy, at least wakalipa. Alafu tena bado kulikuwa tuna drama mingi mingi, sitasema on air, but
Nakumbuka hiyo siku ndo Jmo alitoa ile skit ya Savo ya Roysambu.
ile skit ya Savo.
Na hao wasa wametoka huko.
Na you know, tuna experience hiyo kitu saa hiyo saa hiyo.
Connected, bro.
Sasa niko zile za huyu msee sasa alishoot mkifukuzwa.
Ilikuwa tu drama mingi man. So shout out to Dens na Stefano akitoa hiyo ngoma, check it out, inaitwa Sababisha. Yeah, tuende kwa music recommendations of this week and movie recommendations. Tuanze na nani?
Wa mimi sijui hadi kama nimesikia mawimbo. Noma hiyo design, lakini
Plug tu watu, plug tu watu.
Spotify. Acha tu ninyamaze. Naweza sema vitu useless.
Tararara.
Naona Young Thug ametoa na Fred Again, naona ka single hapa.
Ni mpya.
Lakini ni mpya sijasikia.
Wa plug tu enda wasikie.
Aya. Soul Provider, Ian, Gang Gang Migos. Iko wapi? Aheri ya Bentos na Given. Hiyo ngoma ni ngori.
Oh, Bentos wako top.
Yeah.
Mbaya. So Real Polo G, White Ferrari Frank Ocean. Na The End, ASAP Rocky na William na Jessica Pratt na Whiskey yo Release Me ya ASAP Rocky na Westside Gunn.
Oh.
Swimming Pool ya Kendrick Lamar, hiyo extended version, si ingine fupi.
Yeah, si ya kawaida.
Na Take the Blame ya Rodwave. Hizo tu. Isiwa spoil sana mkuwe na peak music taste.
Next ni mimi. Oh. Mi niko na ngoma kidogo tu, sina mingi. Naweza wapea song inaitwa Shame by Freddie Gibbs na Madlib, Sergio, Action Bronson, Check the Vibe by Dred Scott, and then acha nieke kitu a bit mainstream. Acha niseme Love Sick by A$AP Rocky and Mura Masa. Yeah.
Wazi wazi. Wacha nianze na msanii wa last week by the way. Nilienda nikapita na discography yake, nikasikiza, kuna nikadiscover ingine Champe. Champe ni noma pia na Dead Flowers. Nito Dead Flowers. Hizo pia ni kali. Alafu tena huyu jamaa last week amelia, sikizeni Rich the Kid, sikizeni Rich the Kid. Nikasikiza Dead Friends ilikuwa noma, Plug Walk, alafu Bankroll na You Bad. Those are my top kwa hiyo playlist fulani. Alafu tena sasa za kawaida, sasa tuende kwa my previous listening stats. Aya, kuna ingine inaitwa Morale by PP, it's a Kenyan song. Nina morale, na, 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 na. Inaenda hivyo.
PPDD.
Alafu Trap Queen by Fetty Wap, Middle by DJ Snake and Bipolar, Kisses for Breakfast by Melissa Steele and Popcaan. Alafu Checkers by 44 Dugg, Bad Guys na Sebao ni a Kenyan rap group. Yani mwasikize. I Need Someone by Eric Donaldson, Headbad by Nigashon na High Tolerance by Polo G. Those are my song recommendations of this week.
Polo.
Olori.
Lakini mi Polo G anakuanga goat wangu. Polo G ni mnoma tu.
Aya, tujakataa na ame drop drop, si tuambie.
Msee anakuwa ametambua Polo G bana.
Ame drop.
Alidrop album Hood Poet Black Hearted Deletion, nini Deluxe Black Hearted Edition. Iko na ngoma noma noma. Iko na ngoma noma, High Tolerance iko hapo, kuna Chances, kuna DND2, kuna Boring Soul, kuna Insubordinate, kuna Let It Blame. Ni noma tu. Tuseme tu hakuna ngoma ya Polo G huwa inanibo. Yaani Polo G ni msanii unaweza weka ngoma yake any uniambie sema jina na nakushow.
Tutafanya hiyo very soon. Hata kama si on pod on pod.
Najua ni ile design najua yote. Yaani
Enda
Serious fan.
niko tu wa unaona ile design ye ni goat wangu yani, lakini sasa ni venye haezi.
uanze anza revision. Hiyo kitu lazima tufanye.
Si unaona na kila year anakuanga namba 2 kwa Wrapped. Alikawia bila kudrop, alafu nika compromise na YB.
Yeah.
Na YB ana drop daily.
Maybe.
Maybe ako na work ethic.
Sasa YB pia ako na discography big. Sasa nikisikia anakuwa number 1 tu.
Ndio amechukua number 1 sasa.
Like Polo G anafaa kuwa number 1 but ana hizo ngoma mingi hiyo design.
Ana hizo na huwezi rudia kila doba.
Ati unaweza sema eh. Aya, by the honorable mentions, Frank White pia alidrop EP na beshte yake inaitwa Big Man. Acha ni waplug. Hiyo EP inaitwa 44. So ngoma moja msikiza hapo ni Caliber na Tikitaka. Those are my song recommendations za hiyo EP.
Shinjinji awana iminyo.
Naweza add.
Unaweza ongeza.
Oh, nataka kushout out to my boys. Wanaitwa Uncut Prod. Wanatoanga music hapa na pale, but they have some really good tunes.
Shout out, shout out.
Shout out Uncut Prod. Ukitaka kuanza, anza na Red Dot ama Views.
Nice, nice, nice.
Yeah.
Ye ni Drake nini?
Aya.
Eh? One of them actually go to work in Drake ndio maana.
Views.
No wonder, hadi no wonder inspo ya ngoma imetoka tu hapo.
Yeah.
Manze pia Fally alitoa ile freestyle yake fulani.
Ah, nipe mama.
Fally ni mnoma manze, msikie Fally jo, msikie
Eh, Fally yako G.
Na bado yeye ujitengenezea beats, ana record.
Fally. Fally anafanya kila kitu, yeye ni producer wake, yeye ni musician wake, yeye ndo distributor wake, marketing ni yeye bado. Naona ana overwork lakini yeye ni mnoma tu.
Support local artists. By the way, nilikuwa nikumbusha watu on ni 14th March. Ama ni, yeah, we'll be live pale the mall Off the Radar season 2 by Geeked TFU. They're having an event, so pull up, tutakuwa hapo ndani, we'll be vlogging, we might do a pod.
We might do a pod.
We tokea tu, we tokea tu.
We might do a pod live session.
Mafans lazima wakue. So copy your tickets sahi. Die Hard ni punch before zipande Die Hard zimeisha.
Die Hard imeisha apparently.
Noma. Sasa hiyo ni shida yenu sasa.
Die Hard ilikuwa punch, imedie.
Sasa hii endeni mchukue sasa the next ticket ya.
Sa the next ni za 800, alafu at the entrance itakuwa 1000.
So changamka The Mall Off the Radar season 2 14th March tuko on.
Cop tickets man. Alafu pia nilikuwa na bonga na Bentos jana, Into the Abyss iko on, iko on.
Tuko karibu.
Nilimwambia budo unatua na masnippet noma noma, alafu unatuacha unanyamaza.
Anaacha hangi.
Akasema wewe usijali, tunatengeneza nilikuwa nikichora album cover, wewe ufanye tu ka Crescent na Crescent mimi nilikuwa marketing kwa pod. Nimeyap episode miezi kaa 3 mse nimeimba hiyo album bro.
Watu wasikize. Yeah.
Lakini this time, lakini hii album iko na ngoma noma noma, ametoa Stop Giving Me Advice.
Na biggest.
Imetoka jana.
Niliona story.
Msikie hiyo ngoma ni kali tu. Bentos tu ako na flow msee. Is the goat.
Yes sir. Twende kwa last words manze. Tuambie kitu before twende home.
No. Motivational.
Kitu yoyote kenye unadai
Oh.
Hata ukitaka kuambia tatu ni nyamaza.
tu.
We.
So acha nianze by kuwashukuru the two of you for giving me the opportunity kukua hapa.
Yes sir.
It's a big thing sahi nyi mko established and all that. So ni privilege sana kukua hapa. Hoping naweza rudi tena. To all the viewers, keep supporting these people, wako sawa, they are amazing. And hopefully mnaweza nionyesha love kwa hii fashion thing yangu.
Nishakwambia drop the Ralak method.
Yeah.
Bas. Ndio hiyo.
Yeah, so
Hadi reel yako caption Ralak method bro.
Eka Ralak. Tutakusaidia kupromote.
Usijali.
ianze upya, si ndio? So
Changanya wa Kenya.
Chanua manamble.
basically ni kuambia all those people wenye maybe wako somewhere new, wana struggle ku rise kama mimi, usi give up to no matter how long it takes.
Zi usikii. Azi zi zi.
Usi give up.
Waambie kitu ingine. Wewe sioni au struggle ku come up msee walai.
Nani?
Wewe Walai au struggle, huyu Jonas wana struggle.
Oh.
Huyu Jonas wana struggle. Ambiana tu kitu ingine msee. Huyu jamaa hajui kustruggle.
Ah, yeah. Yeah, you don't know what a bad day is.
Huyu jamaa hajui, huyu jamaa. Waambie tu kitu ingine walai.
Hey, bro. No, kustruggle ya mtu ina depend na nini yake.
It's inaitangwa aje? Relative.
Kama mi vile mi naona ni struggle, hakuna vile unaweza ambia ni change mind. Probably kwako inakaa ni kaa nafanya, but siko mahali penye nataka kukua, unaona? So basically naambia tu mtu mwenye anaona hayuko mahali anataka kukua. Ni aendelee tu kujipush, akuwe courageous, usiogope. Nilionanga msee alipost reel ati don't usione ni kama kutry ni lame. Just try na mtu atakucheka. Obviously yeye hana shida zake, shida zake za maisha zimemshinda. So ukiona mtu ana focus na yeye sana, we jua shida zake za maisha zimemshinda, yeye hawezi jihandle.
Just try.
'Cause
Mwenye tunacheka Kai Cenat.
si unaona? But anyway, yeah. Yangu tu ni hayo. Thanks guys for hapa.
You're welcome.
Yeah.
Lakini mimi naweza tu kuambia msee, ukiona hata umpata 20 likes msee, imagine tu wase 20 wakuje sahii wanaingiza kirungu kwa soli yako msee. Msee, hao ni watu wengi msee, hauta recover.
Yo, yeah, yo, it's out of pocket.
Una get? Una get? Hao ni wasee wengi msee, utatoka hapo kama umeumia mbaya.
Naelewa, lakini
Sasa unafaa ku appreciate juu hata ukiona tu hata ni wase watano, wewe imagine umekaa hapa, alafu wase watano wanakuja wanakuambia, "Buda we nimeona content yako.
Yeah, okay, kuna point sasa.
We ni mnoma." Hao wase utasikia aje msee, wase watano.
Ay, it's numbers.
Exactly. Sasa unafaa tu ku appreciate numbers. Hata kama unapata 10, 10 ni more than enough msee. Ukiconsider wewe si soshi, wewe ndo umeanza tu, wase wa 10 wote wanakutambua.
Yeah.
Man, do your thing man.
That makes sense pia. Yeah.
Pata
Tufunge ipi? Mimi nimefurahi sana ku have you on the pod. It's been a fruitful conversation. I hope to have you ukiendelea ku drop the Ralak method.
Yeah.
Manze, we hope to see you next year ama hii mwaka ikienda kuisha sasa. Numbers zikuwe zimegrow. Keep being consistent. Drop hata kama iko sawa. You learn when you do that.
Yeah. Sawa.
Yes, sir. Thank you for tuning in up to now. See you guys next week. As always, I've been your host with the most, your boy, Shot by Pat. Yes, sir.
atiaje.
Done.